بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبابي في الله، tukiendelea na halqa yetu ya pili ambayo tutaanza qaida ya kwanza kwenye qawaid al-arba ambazo muallif rahmatullahi ta'ala alayhi kama alivyotuambia ya kwamba ukitaka kuepukana na shirki na hatari ya shirki ni wajibu kwako wewe Muislam uweze kufahamu mambo manne ambayo ni muhimu, qaida nne ambazo qaida kama hizi zimetolewa ndani ya Qur'ani na katika sunna pia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema muallif rahmatullahi ta'ala alayhi, qaida ya kwanza, an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir wa anna dhalika lam yudkhiluhum fi al-islam. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. أسمى الشيخ رحمة الله تعالى عليه akionyesha qaida ya kwanza, an ta'lama anna al-kuffar, ni kwamba ewe Muislamu ufahamu ya kwamba wale makufar wa zamani wa asli, mamushrikin waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na hata pia kwenye zama za Mtume alayhi afdalu salatu wa tamu taslim, makufar ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe ni wenye kumkufuru Allah kwenye vitabu vilivyotangulia kama Taurat na Injil na Zabur, au ni wale wenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkanusha Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an. Makufari hawa wawe ni makufar wenye kuabudu masanamu, wawe ni makufar wa ahlul kitab Mayahud au Wanasara, au ni mamushrikin, kwa sababu mamushrikina pia ni makufar wale ambao kwamba ni abadatul awthan, wenye kuabudu vitu vingine, wathan, wenye kuabudu mawe, wenye kuabudu miti, wenye kuabudu vitu mbalimbali, wenye majus, wenye kuabudu moto, wote hawa ni mushrikina makufar wale. Kwa hivyo ni ufahamu ya kwamba anna al-kufara, makufar wote kama wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoletwa na kutumizwa na kupewa da'wa, na akawa yuko Makka analingania da'wa hii ya tauhid, alingania Uislamu, wawe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na alingania hata wale wasiokuwa Waislamu. Ya ayuhan nas, ikija aya katika Qur'ani ya ayuhan nas inakuwa imechanganya, awe ni Muislamu si Muislamu, awe ni mwanamume si mwanamume, mwanamke, wale wote hawa wakawa wanalinganiwa abudullaha ya ayuhan nas ubudu rabbakum, muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo makufari hawa kwa aina zote hizi ambazo tumezitaja, alladhina qatalahum Rasulullah, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhajir kwenda Madina, Maka, wakawa hawakuamrishwa kupigana. Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus salah, je, haukuwaona wale watu ambao kwamba waliambiwa zuieni mikono yenu? Waislamu walikuwa Maka wanaadhibiwa, wanasumbuliwa, wanateswa, wanafanyiwa kila kaidi na kila makri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaamrisha wawe ni wenye kulipiza, bal aliwaamrisha wawe ni wenye kuzuia mikono yao, wawe ni wenye kuvumilia. Kwa hivyo pamoja na yote haya, hawa makufar alladhina qatalahum Rasulullah, baada ya zile shadaid, zile fitan, mpaka mtume kutoka Makka kwenda Madina akafaradhishiwa qital. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfaradhishia awe Wapigane. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wakawa wameamrishwa waweze kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtume akasimama uhayati wake wote miaka 10 aliyokuwa Madina, na makhulafa min ba'dihim ka Abi Bakr na Umar na Uthman na Ali na maulat umuri almuslimin, wakawa wanaiendeleza qitali kama ile. Basi qitali iliyoanza wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Allah, qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq. Walikuwa makufari wale wenye kuamrishwa wapigwe vita walikuwa wanaamini, wanafahamu, wanajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala. Tena angalia, imekuja lugha muqirrun, yani wanalikiri jambo hili kwenye mioyo yao, si kwamba kwenye ulimi wao tu, la, bal yuqirruna dhalika fi qulubihim, ya kwamba Allah ndiye Khaliq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuumba. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuumba viumbe vote. Ameumba majini, ameumba milima, ameumba bahari, amekuumba wewe binadamu, ameumba kwa kila kitu. Walikuwa wanaamini hili, walikuwa wanalikubali jambo kama hili. Ndiyo maulama leo watuambia kwamba watu ambao wenye kubeba bendera ya jamaa tablighi mathalan, hawa watu wanapokuwa da'wa yao wanailingania na watu waamini jambo hili kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumba, mwenye kuruzuku. Maulama wetu wasema ya kwamba hili silo lengo la kwamba Mwenyezi Mungu ameleta mitume, na hii siyo dawa ambayo ya mtu kuibeba kuzunguka nayo. Naam, watakiwa Muislamu aamini hilo, lakini hilo kwenye fitra ya mwanadamu lipo. Fitra, umbile Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumbia viumbe wote liko ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumba. Yani kila mwenye kuzaliwa huwa tayari anaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba. Kwa hivyo wao pia muqirrun, walikuwa wanakubali, wanaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Khaliq, huwa al-Khaliq al-Mudabbir, na ndiye mwenye tadbir. Tadbir bimaana ni mwenye kuendesha na mwenye kupitisha lolote ambalo lenye kutendeka kwenye ulimwengu wa chini ni biyadillahi subhanahu wa ta'ala. Kama Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani aya nyingi atuambia ya kwamba ndiye mwenye kuleta usiku na akatoa usiku akaleta nini? Akaleta mchana. Hiyo ni tadbiri zake subhanahu wa ta'ala. Jua likawa wakati wa joto sana, na likawa jua kama lile la waka laonekana, lakini kuna nini? Kuna baridi. Yote ni tadbiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mara tuna mvua yashuka, hizi ni tadbiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe huyu Allah subhanahu wa ta'ala amempa cheo na kamwenua daraja, kampa kadhaa, na kiumbe yule Allah subhanahu wa ta'ala amemwacha vile ambavyo anavyopenda, si kwamba amemdhalilisha, si kwamba amemdhalilisha, la, amemwacha vile alivyomkadiria yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yule amemkadiria riziki zake kwa kiasi fulani, kiwango fulani ambacho zamtosha arzaki kama zile, na mwingine Allah amempa ziada ili aweze kutumia yeye na awasaidie wale wasiojiweza. Hizi ni tadbiri. Yule Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilmu, amemwinua daraja kwa ilmu, na mwingine amempa kiasi, na mwingine hata hakuianulia ile elimu kichwa wala kuitafuta. Hizi ni tadbiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, lakini pamoja na yote haya ya kwamba walikuwa wanaamini haya, naam, walikuwa wanafahamu haya, wa anna dhalika lam yudkhiluhum fil islam, hilo halikuwaingiza kwenye Uislamu, halikuwafanya pamoja ya kwamba wanaamini hayo, halikuwafanya ya kwamba wao ni nini? Wao ni Uislamu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallama hakutofautisha baina ya yule ambaye ni mushrik anayeabudu sanamu na baina ya yule anayeabudu moto. Hakutofautisha baina ya mwenye kuabudu jiwe wala yule ambaye hana dini, bal wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala Amemuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hawa ni makufar na wajibu kwako wewe uwapige vita. Qatalahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jami'an wa lam yufarriq bainahum, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam akapigana nao, akaamrishwa kuwapiga vita kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa niwe ni mwenye kupigana na watu, kuwaua watu hata waseme la ilaha illa Allah. Qatiluhum yu'adhibuhum Allah biaidikum wa yukhzihim. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema nini? Pigane nao hata la takuna fitnatun, mpaka kusipatikane fitna ala wajhi al-ard, yani kusipatikane shirk. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akawapigana nao na kutangaza jihad fi sabilillah, na jihadi kama ile makhulafa ar-rashidun wakaiendeleza vile vile, na ulat umuri almuslimin al-akhyar pia wakaifuatiliza na jihadi kama ile ile kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuangalia huyu ni kafir ambaye kwamba ni abudu sanamu, huyu ni ahlul kitab, huyu ni kadhaa wa kadhaa. Maadama ni kafir anayestahiki kupigwa vita, bimaana kafir harbi, na basi akawa Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallama ametangaza jihadi kwa watu kama wale bila kufarikisha huyu ama yule. Kwa nini? Kwa sababu wote hawamuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja ya kwamba wanaamini ya kwamba Allah ndiye Khaliq, Allah ndiye Raziq, Allah ndiye mwenye kufanya kadhaa, lakini Allah ameamrishwa apigane nao. Sasa wewe Muislamu, eka akili hii au eka masala haya kichwani mwako na utazame mujtamaa wetu wa leo, namna Waislamu walivyo, iwe ni Hindi, iwe ni Kenya, iwe ni wapi, mujtamaa wote we. Je, Waislamu leo wapo ambao kwamba wanaamini haya? Naam. Na je, baada ya kwamba wanaiamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Khaliq ndiye Razik, wanafanya nini? Sasa ikiwa utamtazama kwa mtazamo wa kisharia, je, wafaa kupigwa vita ama hawafai kupigwa vita? Kwa sababu wale makufar wanaamini hili, lakini pamoja na yote Allah Subhanahu wa Ta'ala amemamrisha awapige nini, apambane nao jihad fi sabilillah. Wazi. Je, leo wako ambao kwamba wanaamini Allah ndiye Khaliq, Allah ndiye Razik, lakini wanaabudu masanamu, yani bimaana makaburi. Naam, yastaghithuna bighairi Allah, wanaomba dua, wanataka msaada, msaada ule hawautaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wanataka msaada kwa Abdul Qadir Jilani? Wangapi wanataka msaada kwa Sheikh fulani, kwa wali fulani, kwa sharifu fulani, ilhali yule mtu ni mayit, amekufa, wala hawezi akamsaidia na chochote, na lile analolitaka kwake si jambo ambalo aweza kumsaidia yule bwana, bali hizi ni katika mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kumiliki mambo kama yale. Kwa hivyo ya Abdullah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ufahamu ya kwamba makufari wale wale wallah amewakufurisha kwanza. Pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapigana nao jihad fi sabilillah kwa kuwa hawakuwa ni wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe usione ya kwamba kwa kuwa unaamini hili na laala wasali wafunga, lakini huku wewe wavaa hirizi mathalan au wamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajiona ya kwamba wewe ni muwahid, wewe ni Muislamu, wewe ni kadhaa wa kadhaa. La wallah, wewe hutakuwa bado hujakuwa ni mu'min mpaka ibada zako zote uzifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituthibitishia ya kwamba watu hawa walikuwa wanaamini yote hayo ila hayakuwaingiza kwenye Uislamu. Asema Subhanahu wa Ta'ala, qul man yarzuqukum minas samai wal ard. Qul, waambie ewe mtume kwa kuwauliza, waulize ya Rasulullah, man yarzuqukum minas samai wal ard, ni nani ambaye ni mwenye kuwaruzukia, kuwaletea arzaq kutoka mbinguni, maana mvua ni katika arzaki za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinatoka juu. Wale minas samai wal ardi, na mvua hii inaposhuka huwa ni yenye kuhuisha ardhi. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ardhi ikawa ni yenye kuhuika, ikawa yenye yafufuka, naam, kwa kupata rutuba, na rutuba kama ule ndiye neema zinakuwa. Mimea inaweza kutoka chini na maji kama yale yale pia wengine huyatumia, yabaki kwenye mito wakawa watumia. Hizo ni katika arzaki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, minas samai wal ardh. Na riziki nyingine pia zinatoka wapi?
Zinatoka kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mazayo mimea watu ambao wanapanda wakisubiri Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aweze kuruzukia. Tayib, qul man yarzuqukum minas samai wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar, ama ni nani ambaye kwamba ndiye mwenye kumiliki as-sam'a, venye kusikia au masikio, vitu vyote ambavyo watu venye as-sam'a, venye kusikika na venye kusikia. Na wewe mwanadamu unapokuwa na masikio, masikio haya pia nani anayeyamiliki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Amman yamliku as-sam'a wal absar, na pia ni nani ambaye kwamba ndiye mwenye kumiliki venye kuona na wenye kuona na chochote ambacho kwamba kinahitaji kuona, ni nani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Waman yukhriju al-hayya min al-mayit, na ni nani ambaye mwenye kutoa al-hayya min al-mayit, chenye uhai kutokamana na kitu ambacho kimekufa, ni nani asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati ambapo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamtoa mwanadamu na kumuumba mwanadamu kutokamana na nini? Kutokamana na manii, na manii asili yake inakuwa ni mayit. Na baadhi ya ulama pia wanasema hata katika kupatikana wanazuoni kwenye majumba ya nini, ya makufar, nyumba au usra ambayo kuna mushrikin, akaweza akatoka mtu muwahid, mukhlis, daia, alima. Ile ni katika istimbati ya kuonesha kwamba kumetoka alhayy kutokana na nini? Na mayit. Kadhalika asema subhanahu wa ta'ala, wa yukhriju almayita min alhayy. Kadhalika ni nani ambaye kwamba anayetoa maiti kutokamana kuliko uhai? Mwanadamu ukawa na uhai waishi miaka 30, miaka 40, lakini Allah subhanahu wa ta'ala siku ikifika wakati wako umekwisha, anatoa uhayati wako. Na kadhalika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatoa kutokamana na kilicho uhai, akatoa bimaana min almayit, yukhriju almayita min alhayy, kwamba an'am na riziki mbalimbali ambazo zilikuwa, kisha akawa ni mwenye kuzimaliza na kuziangamiza. Hizi ni katika miujiza ya Ilah subhanahu wa ta'ala. Waman yudabbiru al-amra, nani ambaye ni mwenye kuendesha mambo, ni mwenye kupitisha yenye kupitika? Tadbir al-umuri biyadi man? Tadbir al-umur ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mwenye kuendesha yote kwenye ulimwengu wa chini na ulimwengu wa juu. Ikiwa ni arzaq ni za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni jua ni Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni joto, zote hizi tadbiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yudabbiru al-amra, waulize mara hupanda kwenye majahazi, kwenye maboti, akatembea kwenye bahari, nani ambaye kwamba aliweza kusahilisha bahari iweze kupitika na majahazi kama haya? Hizi ni tadbiri umur. Ndege kutembea angani ni katika tadbiri al-umur. Waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Basi masala haya utakapouliza hawa makufar, hawa mushrikin, watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wataamini, watakubali na wataitikia ya kwamba yote haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake mwenye kuendesha na mwenye kumiliki mambo kama haya. Faqul afala tattaqun, ikiwa tayari sasa nyinyi haya yote mwayakubali, haya yote mwayaamini, haya yote mwakubali ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuyamiliki. Amiliki venye kusikia, amiliki venye kuona, ikhrajul hayy min almayit wa ikhrajul mayiti min alhayy, yote haya biyadillah. Je, kwa nini msimche Mwenyezi Mungu mkawa ni mwenye kumwabudu yeye peke yake? Qul afala tattaqun. Kwa nini waambie mtume, waambie ya Rasulullah, afala tattaqun, kwa nini msimche Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hawamchi Mwenyezi Mungu, wakalisha wakaacha ibadatul awthan, kuabudu masanamu, kuabudu mizimu, kuabudu vitu mbalimbali, wakamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nukta hii ni nukta ambayo imetuonesha na kama tulivyoileta kwenye waqi ya Kiislamu, mujtamaa zetu, ya kwamba wale makufar alawwalun alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamoja ya kwamba yote haya walikuwa wanayakubali, walikuwa wanayaamini, lakini wakawa wao hawakumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka ibadatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa apigane nao jihad. Sasa je, leo Yule Muislamu ambaye huenda anavaa mavazi ya Kiislamu, anasali swala tano, lakini yeye bado ni mushriki, yeye bado ananangania katika mila za kijahilia, yastaghithu bighairi llah, anataka msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, maiti wa ghairiha. Anapanga misafara mbalimbali kwenda kwenye tawafu na kuzuru makaburi, waliyadh billah. Je, huyu na yule mushriki wa kwanza kuna tofauti ipi? Ndio utakuta katika aqwal, katika kauli ya Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi akizungumzia kaida za mwisho asema ya kwamba bal mamushriki wa sasa ni hatari zaidi kuliko mushriki alawwalun. Wale wa sasa hivi ni hatari zaidi kuliko mushrikina wa kwanza, na akaleta sababu ya kuunganisha misingi waliokuwa nayo waliotangulia na misingi waliokuwa nayo watu ambao kwamba ni mamushriki wa enzi zetu hizi sasa. Kwa hivyo ya Abdullah, kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Khaliq na kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Razik, hili halimfanyi mtu kwamba yeye tayari ashakuwa ni muwahid. Na la shaka, pamoja na kwamba uamini hii tauhidi rububia, watakiwa kubwa zaidi ni uamini tauhidi al-uluhiyya. Na ibada zako uhakikishe ya kwamba ibada wazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na usiwe ni mwenye kudanganywa au ukadanganyika au ukaghurika ukaona ya kwamba wasali wafunga kadhaa tayari wewe ni mukhlis uliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na huku ndani ya majumba kuna mizimu, au ndani ya majumba kuna sahani, au ndani ya majumba kuna vitambara vyekundu, au ndani ya majumba kuna manazi zimefungwa kwenye milango, au ndani ya majumba watoto wanafungwa mahirizi, kisha wewe wasimama ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, utakuwa bado haujafika ile tauhidi, haujakuwa ni muwahid, ambao muwahidina kama hawa ndio watakaorithi janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio kaida ya kwanza, na insha Allah kaida ya pili itafuata kwenye halqa alqadim. Wajazakumullah khair wa barakallahu fikum.